Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo kwamba timu yote ya Wizara ya Ardhi kutoka Dodoma na hapa Arusha watakuwa na site kuanzia Jumatatu. Kwa kuanzia Jumatatu tuko hapa site tukiendelea na kazi. Tumepata ugeni wa wakurugenzi wa mipango miji, upimaji pamoja na ofisi ya DPP wako hapa kwa ajili ya kutekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri. Kwa tuko kuanzia Jumatatu mpaka siku zote 90 tutakuwa hapa site tukiendelea kuhudumia watu, na tangu Jumatatu tunaendelea kuhudumia watu na kazi yetu ni nzuri, na tunaamini ndani ya hizo siku 90 tutakuwa tumekamilisha na tumetekeleza kikamilifu agizo la Mheshimiwa Waziri. Sio wote tumekuja huku, bali timu iliyoko huku na timu nyingine huko mjini, kwa kote tunafanya kazi kwa coordinate. Kwa sio kwamba ofisi za mjini zimefungwa, bado zinaendelea, lakini ipo timu iliyoko huku na timu nyingine iko kule mjini.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry William Silaa ameelekeza kwamba lazima eneo hili lipangwe na kupimwa ili liendelezwe kwa mujibu wa mpango na likidhi hadhi ya kwamba hapa patakuwa na shughuli mbalimbali za kimataifa. Kwa hiyo ni lazima lipangwe eneo lote linalozunguka uwanja huo ili liendelezwe katika hali ya mpango ambao unaakisi hadhi ya mashindano hayo. Kwa hiyo tupo hapa kushirikiana na wenzetu hao wa mkoa wa Arusha kuhakikisha kwamba kazi zinaenda kwa kasi ambayo Mheshimiwa Waziri anahitaji na kwa serikali kwa ujumla ili ifikie malengo yake ya kuwa mwenyeji ambaye amekidhi mahitaji ya mashindano ya AFCON mwaka 2027.
Mradi huu serikali imetuletea. Tunashukuru kwa sababu ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupa mradi huu na ametupendelea, na sisi tunamshukuru sana mama pamoja na wizara yote, wizara ya michezo kwa kututhamini kwa mradi huu, na vile vile kwa wale wananchi tunapokea kwa mikono miwili kwa furaha bila dukuduku yoyote. Tunaamini kabisa kwamba mama ametupendelea. Uwepo wa uwanja huu tumepata fursa kama maji ambao tayari nafikiri hata serikali tumeanza kuona huduma ya maji kabla ya uwanja. Lingine barabara, huduma yake tumeanza kuona, hasa hospitali najua tutapata, na shughuli kwa mfano ajira ndogo ndogo, vijana kina mama watapata ajira. Thamani ya mtaa umekuwa mkubwa kwa sababu tayari ya mradi huu. Kwa hiyo kwa kweli mimi naishukuru sana serikali, Mama Samia na sekta zote za serikali.